Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako. Yona mme wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo, kichwa kimeudara mto siku nzima. Wewe unajua kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha. Ndipo tufe njaa. Sivyo? Ndivyo njaa haileti shibe, Sara. Ninajua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa ningali mzima na afya yangu, mbona sikufanya ajizi muda wote huo nikipika mimi, nikiandaa na kukaribisha ule? Iweje leo kazi hiyo inishinde? Yalaumu maradhi. Yona anaonekana kutikisa kichwa kisha anaketi. Basi mbona usimuite bintio akaja kukupeleka hospitalini? Mwache mtoto apumzike. Hivi atayashika mangapi? Apumzike nini? Mimi nilipumzika kumpeleka shule. Haidhuru kupumzika. Sote tulijizatiti tukalea. Pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu wetu. La! Kila mbegu ipandavyo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani akijua itamfaa tena. Kinacholelewa hakina budi kulea. Sara anasema, sina shaka na kauli hiyo ya hekima. Lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake, amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lelemaa. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini. Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Si lakini pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo. Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza ni wajibu. Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake. Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ili aipate? Kwa sauti ya chini Yona anazungumza. Nikumbukapo malezi damu hukufa. Samahani, nikumbukapo malezi damu hufukaa. Ni kanuni kwa kila aliyelea. Sara anakohoa. Kweli sehemu hiyo uliicheza vizuri, naye anajua na kushukuru. Hata hivyo, alivyofanya hakika hayana kifani. Hii ni tamthilia ya Bembea ya Maisha. Ukisoma tamthilia hii, mwandishi wa tamthilia hii Bwana Timothy M. Arege ameangazia maswala mengi sana kwenye jamii, kuanzia kwa utamaduni, mila, mapenzi, ndoa, ulezi, tofauti katika mila, utandawazi, jinsi teknolojia inavyokuwa na mengine mengi. Msikilizaji, huyu ni Bwana Yona. Yona ni baba yake Neema. Yona ana binti wawili. Binti wa kwanza ni Neema, binti wa pili ni Asna. Neema yuko mjini kwa ajili ya kufanya kazi. Baada ya kusoma na kufika chuo kikuu, alienda kule mjini na ndiko alipoolewa, alioleka kule mjini pia. Kuna Luka. Luka ni mwanakijiji kwenye kijiji ambacho Neema alizaliwa, ama kijiji anakoishi Yona. Sara ni mkewe Yona, lakini Yona anaonekana ni mzee ambaye anajaribu kutaka kulipwa kwa ajili ya malezi ya Neema. Kumbuka Neema ndiye binti wa kwanza wa mzee Yona, na Neema pia ndiye anayemsomesha huyu dada yake Asna. Sara ni mgonjwa, anaugua,